Ya kusikiliza kipindi chako bora kabisa cha Maarifa ya Sayansi ya Qur'ani kinachokujia hapa hapa Chuchu FM, kikiwa kinasimamiwa na kuongozwa na sisi pamoja na mashekhe wetu ambao wanakuwa humu katika kukufundisha wewe lililo bora katika maandalizi yao ya kila siku ya kuhakikisha basi kuna somo ambalo wanaliendea kwa upande wa wiki. Watakupa utaratibu maalum wa nini ambacho wanakuwa wanakifanya kila wiki, na masomo yanakuwa yanabadilika badilika. Wiki hii inakuwa na somo hili, wiki hii inakuwa somo hili. Inategemea pia na maombi yenu nyinyi ikhwani, ambao mnaweza mkaomba kitu fulani cha kuelezea katika hii Maarifa ya Sayansi ya Qur'ani, kwa sababu ni uwanja mpana sana ambapo shekhe anaweza kuogelea vyovyote vile atakavyo. Inategemea na siku ambayo yeye anaangalia wiki hii ni jambo lipi ambalo watu wanapenda kuzungumza. Na muda mwingine inatokea na maoni yale, labda wale watu ambao wanapigia simu na kutokana na zile simu ambazo wanazipokea na wengi labda wanazungumzia jambo fulani hivi, na yeye anaamua kuendana na mada kuhusiana na hilo jambo ambalo linakuwa linazungumzwa. Mathalan, unaweza kana katika sayansi ya Qur'ani imezungumziwa masuala ya ndoto. Inawezekana katika wiki fulani ikawa mambo ya ndoto yamekuwa ni anapokea sana katika zile simu ambazo anapokea, basi anaweza kagusa swala la ndoto kutokana hivyo. Labda inawezekana labda matatizo ya uzazi kwa kina baba, kina baba kushinda kusafiri vizuri, inawezekana ikawa ni simu ambazo anazipokea za namna hiyo, na yeye akaamua basi katika wiki hii niangalie kwa upande zile boti ambazo zinaishia Chumbe tu hazifiki mpaka Dar es Salaam, akaamua hivyo. Inategemea. Kwa hiyo ikhwani, karibuni sana mpate mawaidha haya, mpate elimu hii, mpate darasa hili kwa urefu kabisa kabisa, na msikilizane sana Sheikh Yusuf Namakate, ambapo katika maelezo ya Sheikh mara nyingi yeye huwa anataja namba. Namba hizo ndizo ambazo unaweza wewe kuzitumia kwa ajili ya kuweza kupokea au pia kumtumia message, kumpigia Sheikh, sio kutuma message, kupiga message zinakuwa nyingi, Sheikh hawezi kujibu message, ni kumpigia moja kwa moja. Na ukiona namba inatumika basi ujue kuna mwenzako amepata nafasi ya kuongea naye. Kwa hiyo ni kusubiri, kujaribu na jaribu jaribu mpaka pale ambapo utapata nafasi ya kuongea na Sheikh Yusuf Namakate.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Abdul Bizo. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd.
Karibu.
Ama wapenzi wasikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunakualika tena tena katika kipindi bora kabisa, kipindi maridhawa, kipindi kilichokwenda shule, kipindi ambacho naamini tunavuna mambo mengi makubwa na mazito ambayo tumewahi kuyasikia na mengineyo mengi hatujawahi kuyasikia. Tunasema ni kipindi cha Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Tunaposema kisima cha maarifa, maana yake kwamba ndani ya kisima hicho kuna maji mazuri, maji matamu, maji ambayo kila mmoja basi anatamani kwa kiu aliyokuwa nayo basi apate kunywa maji hayo. Ninaposema kisima cha maarifa na maji yaliyomo ndani ya kisima hicho, na maji kawaida yalivyo, kama hukuyaoga basi utakunywa, kama hukunywa utafulia nguo, kufulia nguo utaoshea vyombo, kuosha vyombo utanawa uso. Kuna mambo mengi sana utatumia katika maji ambayo yanapatikana katika kisima hiki cha Yanabiul Maarifa. Kumbuka ninaposema Yanabiul Maarifa, yani kisima cha maarifa, hapa namkusudia mwamba wa miambani, Gogol Bahari, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazali, sambamba na Samahtu Sheikh Sabasibu Al-Kubra, mwamba wa miambani. Hapa katika Yanabiul Maarifa tunaweza kujuzana mambo mengi ya kimsingi katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake, ili wewe unayetusikiliza hivi sasa uweze kupata faida kubwa kubwa kabisa ya aina yake. Na leo alhamdulillah, na furaha kubwa sana kubwa sana, furaha kubwa biidhnillahi tabaraka wa taala, furaha ambayo ile zawadi ya Zaitul Makrila tayari imeshatufikia mikononi mwetu, na dua rasmi zile katika rasmi zake Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe anajua zile njia katika mapito ambayo ametueleza ndo zimeshaanza katika kuboresha ubora wa Zaitul Makrila. Lakini kadhalika Ukiachilia mbali Zaitul Makrila ambayo tunaenda nayo, kadhalika kuna jambo adhimu, mpenzi msikilizaji, jambo kubwa, jambo la kuzizimisha. Naamini hata wewe una hamu sasa ya kutaka kujua jambo hili adhimu, na hii niseme kabisa kwamba hata wale ambao tayari mmesha jiandikisha katika zile oda zenu zile, na kwa mnajua kwamba inshallah siku ya Jumamosi, basi sasa si Jumamosi, ni Jumapili. Sasa kwa nini imekuwa Jumapili? Msikilize Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Si Jumamosi ile kama uliandikisha zawadi yako ukajua Jumamosi, sasa imebadilishwa kidogo tu, baada ya Jumamosi imekuwa ni Jumapili.
Sahih.
Jumapili tulivu, Jumapili tamu, Jumapili mashallah, Jumapili iliyoshiba. Kwa nini Sheikh Yusuf wa Diwani aseme zawadi hii Zaitul Makrila itoke siku ya Jumapili baada ya Jumamosi? Tega sikio, mwenyewe yupo hapa Sheikh Yusuf wa Diwani katika misingi ya kiilmu na taadhima kwa ajili ya kwako. Basi inshallah kaa attention, yani kaa tayari tayari. Samahtu Sheikh Sabasi Al-Kubra, naye kadhalika mwamba wa miambani yupo tayari kukujuza jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo naamini, narudia tena, naamini, narudia tena kwa maana naamini biidhnillahi tabaraka wa taala, Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya Makrila, na si Makrila peke yake, bali kuna jambo kubwa. Jambo gani?
Mm.
Mimi sisemi, atakuja kusema mwenyewe Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, atakuja kusema mwenyewe Sheikh Sabasi Al-Kubra mwamba wa miambani, atakwambia Jumapili hii tunakwenda kupokea zawadi ya Zaitul Makrila, lakini kadhalika kuna jambo. Jambo gani hilo? Najua hapo mpenzi msikilizaji una kile kimilomilo kutaka kujua Sheikh Yusuf na Makate jambo gani hilo, niambie. Nasema usiwe na shaka, bakia hapo hapo kwenye 90.9 Chuchu FM uweze kusikiliza hayo yatakayojiri. Kwa nini imekuwa Jumapili Zaitul Makrila na leo imepokelewa Zaitul Makrila, kuna nini hapa?
Mm.
Mimi nasema kuna jambo adhimu, tena jambo mujarrab.
Mm.
Tunasema sisi watu wa Yanabiu al-Maarifa, mujarrab juriba wasaha mirara.
Mm.
Imejaribishwa, limefanywa kazi na limefaa, na ndio maana linakuja kufanyika katika Jumapili hii hapa Zanzibar. Wewe popote pale ulipotega sikio, basi utajua.
Mashallah.
Msikilize Sheikh Yusuf Diwani, mwambie na mwenzako asikilize kwa Sheikh Yusuf Diwani, amsikilize hivi sasa aweze kujua Jumapili hii ya Zaitul Makrila, hii Jumapili nayo ina nini? Jumapili hii nayo ina nini? Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba miambani, Jumapili hii ina nini?
Yalla
Katika kuambatanisha Zaitul Makrila. Kumbuka Zaitul Makrila ni mafuta yanayotokana na samaki anaitwa makrila, ni samaki bora kabisa. Mafuta haya yana utendaji wa hali ya juu katika kuleta hamasa na ladha katika afya na mwili wa mwanadamu, ili kumfanya mwanadamu kufika katika malengo, kuondosha nuksi, hasadi, mikosi na mabalaa kadha wa kadha na mengineyo mengi ambayo punde tu utakwenda kumsikiza Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy katika wiki ya Zaitul Makrila. Makrila, kumbuka ni makrila, yani makrila ndio habari ya mjini. Sheikh Sabasi Al-Kubra, tunakwenda katika siku ya Jumapili, si Jumamosi tena, siku ya Jumapili kuna jambo kubwa adhimu.
yalla.
Wiki ya Makrila. Nini unataka kumwambia mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM katika jambo hili adhimu ambalo naamini kila mmoja taarifa ataipata?
Taban, awali ya yote niseme tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidatan sadiqina faskana fiha widada.
Naam.
Fasalli ya rabbi wasallim ala rasulika alamin Muhammad min bani Hashim
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
wa ali washabihi alkiram wa ba'd.
Naam.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kuzihitaji au kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu wa barik wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
niseme tu kwamba wallahi, kama alivyotangulia kuzungumza Sayyidi hapa Maulaya Sheikh Yusuf na Makate, tupo katika Yanabiu al-Maarifa, na wakati huo unazungumza kwamba unadadavua umuhimu wa maji, ukasema kisima cha maarifa.
Naam mwalimu.
Yuko mtu katuma SMS anatusikiza sana, huyo mtu anasema, shekhe, mnanikosea, katumia lugha eti mnanikosea,
Manake tumuombe radhi.
alafu akavuta ni space kidogo, mnanikosea, alafu akaja akasema sio Yanabiu al-Maarifa kwa maana Ya kisima, bali hiyo ni baharul maarifa.
Maarifa.
Yeye akasema, unaona, yani wakati wewe unasema kisima, akasema mbona mnadogosha?
Allahu akbar, Allahu akbar. Kaona mnadogesha sana ili jambo.
Kuna ismu tasghir, naona
Bahari.
Wa ismu takbir.
tunaposema mathalan laba Uthayman laba kuna shujaira, unaona shajara, ukisema shujaira yani umekadogosha ni kajitijiti fulani, shujaira, unaona.
Naam. Kajiti.
Kwa hiyo kitu kama hicho hapa. Sasa anasema unapozungumza kwamba kisima, katika unapomzungumzia Sheikh Yusuf Diwani ukasema kisima, akasema kama unitendee haki.
Ni bahari ya maarifa.
Na huyo mtu amejitambulisha yuko Dar es Salaam, na hisi ameangalia vile Dar es Salaam viko visima vingine vile vya tairi za magari, unachimba alafu unaweka matairi ya magari, unaona.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa inawezekana kisima chenyewe kama hicho, sema yanabiul maarifa.
Na mimi Sheikh Sabasaba al-Kubra katika kutia nyama katika upande huo, sio visima vile.
Naam. Naam.
Sisi vile kwetu tunaita vidimbwi. Kidimbwi. Haiwezi kufikia level ya kisima bado sana. Kwa Google Bahari, kwa Sheikh Yusuf Diwani, vidimbwi tunasema.
Sasa ndio maana huyu ameenda mbali mpaka anasema na ana haki ya kuwa ni baharul maarifa, lakini tunasema yanabiul maarifa ndio anwani yetu, kisima cha maarifa. Wewe ukipenda bahari, ukipenda vyovyote vile mwite shekhe, bado yawezekana ikawa kadri ya jitihada za taaluma ambapo wewe unaiona, unaona.
Tutamsikia mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani.
Kwa tunasema mpenzi msikilizaji, kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie kubwa mno, ambalo kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma. Kwanza lazima tufurahi, lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba hivi tunazungumza tayari zile zaitul makrila, yani ile makrila ambayo tulikuwa tukisubiria kwa hamu sana sana sana, tunayo katika mikono yetu. Lakini kwa sababu dhamira yetu ni kuona kwamba watu wanapata yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza, min alajaibi ambazo zimeendelea kuwa zinajitokeza kutokana na ubora na ukubwa wa nguvu na pawa ya mafuta haya ya samaki ambaye anaitwa makrila, ambayo yanakwenda kukabidhiwa katika mikono yako mpenzi msikilizaji, na unaenda kuwa ni shahidi wa hatari kabisa, ambao utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unaweza kukusanya watu ukawaambia, jamani, tuache maskhara. Zaitul makrila ni habari nyingine kabisa. Na mimi nikwambie mpenzi msikilizaji, jipange, jipange ukiamini kwamba jambo kubwa linakwenda kujiri katika masiku haya machache. Na niseme furaha iliyoje kwa yule ambaye aliyeweza kujihakikishia kupata zaidi ya moja, akapata mbili au tatu au nne, kutokana na vile ambavyo alivyoweza kuelekezwa. Wallahi, wako watu wataweza kujuta. Tuarudie kauli siku zote, watajuta tu ambao wanachukua, na watajuta wale ambao hawatoipata zawadi hii. Wale ambao wanapata hii zawadi watajuta pale ambapo wataposhuhudia matokeo makubwa kabisa kwa watu ambao watakuja kuwasimulia, watasema ya laitani, lau ningejua, la akhadtu kathira minhu au minka. Watasema kwamba ningejua ningechukua zaidi kuliko huyu bwana alichukua au kuliko yeye ambao alichukua. Lakini na wale ambao wamechukua na wakatumia, na wale ambao hawakuchukua kabisa, watakaa wakisema ya Rabbi, ningejua na mimi ningechukua. Na wale walichukua watasema ningejua ningechukua zaidi na zaidi na zaidi. Maana yake hii ni hatua tunasema zaitul makrila, mafuta ya samaki huyu makrila. Kwanza tokea tulivyopokea tu, alhamdulillah, nafsi yangu sasa nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na hofu kwamba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, lakini baada ya kupokea nasema kwamba tulieni wapenzi wasikilizaji, wale ambao Mwenyezi Mungu amejalia nyie kuwa ni miongoni mwa waliopata nafasi ya kuja kuandikisha oda zenu, basi tulieni, tib nafsak bil makrila.
Nimetulia.
Hunaka Mtume aliambiwa ya sayyida rusul, tib nafsaka bi taifat ba'u ila Allahi arwahan wa abdana qadaw safina wama dhallu wama waqaf wa kaifa la waqad ikhtaruka rubana.
Rubanan.
Naona haya maneno alizungumza Wahid Abdissalam Bali, lakini nasema tib nafsaka bil makrila, yani qad hadara, yani tuliza nafsi yako kwa makrila. Tayari tunayo hapa, tunayo makrila katika ardhi hii ya Zanzibar.
Naam. Naam.
Ni nuru iliyoje, kheri iliyoje kwako mpenzi msikilizaji. Lakini kubwa sana nataka hapa upaelewe kwa maana hasa, upaelewe kwa maana hapa kuna mambo lazima yaanze kusemwa na Said Dr.
Naam.
Sheikh Yusuf Diwani, ndo nasi tutasema na atayasema yeye, ndo baadaye nasi tutasema.
Naam.
Lakini tu nataka nizungumzie hapa kwa nini imekuja kuwa siku ya Jumapili, kwa sababu kuna kitu kikubwa mno. Kumbukeni kwamba hizi tunakwenda kwa rasdi, na siku ya Jumapili tunakwenda hapa tunamzungumzia Shams.
Maalum.
Tupo katika Shams. Najua Jumapili tuna Shams Na Jumatatu tunaye Qamar, Jumanne tunaye bwana mkubwa Mirikh, Jumatano tunaye Atarid, na Alhamis tunaye Mushtara, na Ijumaa tunaye Zuhra, na Jumamosi tunaye Zuhal. Sasa tunakwenda katika Shams, na Shamsi ndio ambayo tunakwenda kumkabidhi Makrila kwa kuhitimishia jambo kubwa ambalo litakuja kujiri hapa, ambalo limekwenda sambamba. Tulisema yule mtu ambaye hajui anapokwenda kwamba ameona tu njia na akafata njia naenda tu, manake hiyo inakuwa ni shida. Sasa sisi tunakwenda katika mfumo wa kujua tunakwenda ni wapi.
Ni wapi?
Ndio maana tunasema mpenzi msikilizaji, ambaye we umejipatia zako oda, umewahi, umeandika oda yako, nataka nikwambie kwamba tulia, kwa sababu tunajua wapi tunapokwenda.
Kwenda.
Tunataka ili zawadi hii ikufanyie maajabu, na kama zawadi hii ikufanyie maajabu, lazima tuandae mazingira ya kufanya visomo vizuri kadri ambavyo tulivyoelekezwa. Na hii ni fursa. Ingekuwa pengine ungetakiwa ulipie visomo hivi kwa mazingira makubwa, lakini alhamdulillah, unaona inakuwa ni kisomo ambacho kinasomwa kwa mazingira ya kutaka tu Allah subhanahu wa ta'ala atuangalie dhamira ya nia zetu. Dhamira za nia zetu ni watu wanufaike na zawadi ya Makrila vile ambavyo ilivyo, achilia mbali yenyewe uwezo wake, lakini bado tunahitaji kumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu ule unaotakiwa. Na maana tulisema ukisema Makrila unazungumza harufi tano, yani ni khumasi hii, ambako utapata ni mukhammas huu, yani mimu, makrila, mimu, kafu, re, ye na lam. Unaona? Na hata ukitazama katika majambo ambayo namna yalivyo, Makrila ni kitu kingine kabisa, ambako utapata hizi herufi namna zinavyokwenda, namna zilivyoandalika, zimeandalika katika mazingira makubwa mno, katika mazingira makubwa mno, na naamini kabisa kwamba tayari kheri kubwa itakwenda kupatikana pasi na shaka yoyote kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nataka nimpe fursa hii Sheikh Yusuf na Mkate, ili mimi tayari nitaweza kuchangia baada ya muda ikiwa jambo litakuwa limeanza.
Naam.
Kubwa ni kufahamu kwamba la yastati'u ahad rukuba dhahrik illa idha kunta munhania.
Allahu akbar. Shukrani sana mwamba.
Maneno makubwa haya ndo naondoka nayo haya.
Ndio naondoka nayo hayo.
La yastati'u ahad, hawezi yoyote, rukuba dhahrik, hawezi mtu kupanda katika mgongo wako illa idha kunta munhania, isipokuwa ukiinama wewe mwenyewe kwamba apande ndio anapanda.
Juu ya mgongo.
Nini maana yangu? Unajua kwamba hata maradhi, ukiona maradhi yanakuweka chini na wewe umekubali, basi tayari maana yake jitihada zifanyike za kutosha.
Kukaa chini.
Usikubali mitihani ya kuweka maradhi ya kuweka chini, usikubali mashaitani wakuchezee, usikubali mashaitani wakuchezee, wakatae, kataa. Usikubali misukosuko hiyo ambayo inakujia ukaikubali, hapana. Kwa hiyo ndio maana nasema hawezi kupanda yote mgongo wako illa idha kunta munhania, isipokuwa mwenyewe ukiinama ukamwambia panda, ndio anapanda. Kwa hiyo tunasema hatukubali kuwapandisha watu katika migongo yetu, kwa maana ya tukio kubwa hili ambalo litaelezwa hapa na Makrila ikiwa ni zawadi muhimu sana kwetu, na imani wapenzi wasikilizaji wa Zanzibar hii, Unguja na vitongoji vyake, wapi Dar es Salaam na sehemu kwingineko ambako muda huu mnasikiliza, hii ni fursa adhimu kabisa. Alhamdulillah, kuna watu wametoka Tanga wameingia hapa, kutoka Tanga wamefuata Makrila.
Naam.
Kuna watu wametoka, kumbe hii inakwenda mbali, Kilwa, tumepokea kutoka Kilwa na wana Bagamoyo wako hapa wamefuata Makrila.
Bagamoyo. Bagamoyo.
Lakini tuna bahati nzuri tunawaambia jamani, Makrila hii inakwenda. Mtu mwingine anasema shehe, mimi niko radhi nitaisubiri mpaka tena, na nataka na dua sasa. Shehe anaona, shehe, vipi naweza kushiriki na mimi hiyo dua ya Makrila? Naambia shekhe, fanya subra, kuna asraru kubwa hapa.
Tayib.
Naam.
Tayib.
Naam, shukrani sana Mwamba Sheikh Sabasi wal Kubra, Mwamba Miambani. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, hayo ndio maneno ya Sheikh Sabasi wal Kubra. Bado najua una kiu ya kutaka kujua hili jambo gani kubwa, jambo gani kubwa adhimu ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumapili hii, na kwa nini Sheikh Yusuf Diwani amebadilisha baada ya watu kupokea makrila siku ya Jumamosi pale Michenzani Tobo la Pili. Sasa amebadilisha kwamba hii zawadi ya makrila itapokelewa siku ya Jumapili. Wapi itapokelewa siku ya Jumapili? Na kwa nini Sheikh Yusuf wa Diwani amefanya hivyo? Kwa nini? Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, kwa kweli tuna furaha tele baada ya kuwa makrila tushazitia mkononi. Bila shaka hatuna Budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunasema wala haula wala quwwata
Alhamdulillah.
Illa billah.
illa billahi al-aliyyil azim.
Naam.
Naam, kwa hiyo ni furaha tu kwa kweli.
Mashaallah.
Naam.
Naam, nimemsikia mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra na mengi ambayo yanakuja kufanyika Jumapili hii. Sheikh Yusuf Diwan, vipi, mbona umebadilisha hii iwe Jumapili?
Sahihi. Aiwa. Sahihi.
Kuna siri gani hapa katika hii Zaitul Makrila?
Katika suala hili sisi tunachotaka kufanya ni kitu ambacho kilicho bora zaidi.
Ndiyo.
Maana ya kilicho bora, maana yake tunahitaji 90% kama sio 100 ya wote wale ambao watakaopata fursa ya kuitumia au kupata Zaitul Makrila, basi waweze kunusurika, waweze kupona, waweze kuwa na hali nzuri, nyota zao ziweze kung'ara, waweze kuwa katika hali iliyokuwa bora. Sasa siku ya Jumapili katika miongoni mwa taaluma ambazo tunazozifahamu itakuwa ni moja katika masiku bora sana, kwa sababu ni moja katika masiku yanakuwa katika yale masiku ya Ashru Dhulhijja, masiku 10 yale ya Dhulhijja. Lakini kadhalika siku hii ina kitu cha pekee kabisa, ina kitu cha pekee kabisa katika taaluma, na ndio maana tunasema tunataka kutumia fursa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili wale ambao watakaopata fursa biidhnillah ya kupata Zaitul Makrila kuanzia ndani ya siku ya Jumapili, alhamdulillah, wanakwenda kufanikiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali ni moja la msingi sana. Je, ni mahala gani sasa ambapo watu watakwenda kuzipata zile makrila zao, na kwa nini pawe mahala hapo? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hii tunataraji itakwenda kupatikana pale Bububu Skuli, Bububu Skuli katika ukumbi wa
Sekondari pale shule ya Al-Hasan Mwinyi,
sekondari shule Al-Hassan Mwinyi pale kuna ukumbi mzuri sana pale aiwa, ambayo ni shule ya ghorofa iko pale pale barabarani kabisa, yani ukifika pale kituoni tu pale Bububu Skuli ndio hapo hapo.
ghorofa, shule ya ghorofa mpya.
Kwa hiyo kuna shule pale ndipo ambapo tunakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kufanya jambo moja adhim sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kufanya mambo mazuri kabisa, tunakwenda kufanya mambo makubwa kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yanakwenda kuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa maana siku hiyo biidhnillah patafanyika pale jambo moja adhim sana. Unajua hii itakwenda sambamba na dua, pamoja kwamba tumeipokea leo na kesho tunaanza kuifanyia visomo, lakini kadhalika kisomo kikubwa ambacho kitaambatana na watu kugawiwa zile zawadi zao itakwenda kufanyika pale Bububu Skuli, katika shule ile ya ghorofa pale ye tena Al-Hasan, shule ya Al-Hassan Mwinyi, ndio hapo itakwenda kufanyikia hapo. Majira ni asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 4:30 tutakuwa tumemaliza kila kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka tu niwape faida ya siku hiyo ya Jumapili na kwa nini iwe hapo. Lakini wakati huo huo niwaeleze ndugu zangu, markazi yetu, markazi ambayo inaitwa Markazu ya Nabi'il Maarifa, yani markazi ya kisima cha maarifa. Alhamdulillah, yenyewe inaendelea kama kawaida hapa Michenzani, na baada ya kuwa ni kule juu ghorofani, sasa katika floor ya chini ndiyo kuna markazu ya Nabi'il Maarifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata wale ambao shida kidogo kupanda kule juu wasipate tabu tena, ni hapo hapo chini.
Allahu Akbar. Hawapandi tena.
Ukifika pale utakutana na mashekhe, mtazungumza na darsa zetu pia zinaendelea pale na mambo mengi pia yanaendelea hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku ya Jumapili inayokuja ni pale Bububu Skuli, katika shule ya Mwinyi, shule ya ghorofa mpya, shule safi kabisa ya kisasa yenye ukumbi wa kisasa. Insha Allah hapo ndipo watu wanakwenda kupata makrila zao, lakini kuna jambo kubwa sana nataka niliseme hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Jambo hilo ni watu watapata dua adhim sana. Hii dua takriban kuna miaka karibu 8 sijawahi kuifanya, na ndio tutaifanya tena kwa mara nyingine baada ya miaka 8.
Ndio. Allah.
Dua hiyo inaitwa Awalimul Ardhiya, ni dua ilosheheni maarifa. Amesema bwana mkubwa doktor ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu. Huyu bwana ameeleza kwa ufasaha, anasema waqad rawaina anil ustadhi al-Khurasani lihadhihi al-asma'i al-jalila da'watun 'azimatu sha'ni fakhimatu al-qadri. Anasema ameeleza bwana mkubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni katika wataalamu na mashekhe na walio mabingwa. Na tukimzungumza bwana mkubwa Albuni, kana yuqawilu alhuruf wa tuqawiluhu, alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzisemesha harufi na harufi nazo zikawa zinamsemesha, yani walikuwa wanaongea na harufi. Yani na hili darsa pia tutataka kukupa wewe siku hiyo biidhnillah, namna gani unaweza kuzisemesha harufi na vipi harufi zinaweza kukusemesha wewe, mkawa tataqawalan, mnasemezana na zile harufi. Na wakati utapokuwa wewe una uwezo wa kuzisemesha harufi na harufi zikawa na uwezo wa kukusemesha, maana yake wewe umefaulu biidhnillah. Na hapa ndio inapatikana ile ilmu ambayo Allah alimpa Asifu ibnu Barkhia, ambaye alikuwa katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, aliyotoa kiti cha Malkia Balqis kukitoa katika ardhi ya Saba Yaman na kukileta katika ardhi ya Madiana ambapo alipokuwepo Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam Kanaan. Sasa kwa mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu Asifu ibnu Barkhia kana yuqawilu alhuruf wa tuqawiluhu, alikuwa ana maarifa ya kuzisemesha harufi na harufi nazo zikawa na maarifa ya kumsemesha. Ndio maana ukitazama katika karama za bwana mkubwa huyu Ahmadul Buni, ambao tutakwenda kufanya makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu ambazo amezieleza yeye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuta alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa pamoja nawe na ghafla akatoweka. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kupata kile ambacho wewe hutarajii kukipata kwa wakati. Inawezekana labda zama ya kitu hicho zimepita, lakini yeye alikuwa ana uwezo wa kupata. Kwa sababu gani? Kana yuqawilu alhurufa wa tuqawiluhu, alikuwa anasemezana na harufi na harufi nazo zilikuwa zinamsemesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku hiyo inakuwaje? Inatakiwa watu waweje ili wanapokea zawadi na jambo linakwenda kufanyika. Bububu skuli katika shule ya Al Hassan Mwinyi maalum kabisa, pale kuna ukumbi maalumu mzuri wa maana kabisa wa kisasa kabisa. Ukifika pale wewe mwenyewe unasema masha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Jumapili kwa hurma na utukufu tukaombeane dua katika masiku 10 ya Dhulhijja, wallahi tunakwenda kufaulu biidhnillah.
Allahumma amin.
Lakini siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nadondoa kidogo, nataka nende katika Zaitul Makrila.
Naam.
Nadondoa tu yale mazuri yanakwenda kufanyika ndani ya siku hiyo katika dua maalum ambayo dua hiyo inaitwa Awalimul Ardhiya. Maana kuna Awalimul Ardhiya na kuna Awalimus Sufliya na kuna Awalimul Ulwiya na kuna Awalimu
Kuna ardhia na samawia pia.
Aywa, as-samawiya. Sasa tunakusudia al-awalimu al-ulwiya, al-awalimu as-sufliya ndio tunaikusudia kuifanya katika siku ya Jumapili biidhnillah, tukiwa hai na salama. Wakati huo wewe kabla ya kufika katika awalimul ulwi, hapo utakwenda kuyaona makubwa. Kwa nini? Khawasi zake zinakuwaje? Sikiliza vizuri hapa kwa uchache, alafu nije kwa nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala wewe unakwenda kuipokea hiyo zawadi siku ya Jumapili, wakati watu wanaendelea kuweka oda zao kwa wingi na kwa haraka sana. Wallahi kuna watu ambao wanakuja pale wanasema mpaka unaona kwa ile furaha ambao walioipata, wanasema kwa mujibu tu wa maelezo ambayo Sikia, huenda jambo langu hapa likawa limekwenda kumalizika. Mtu anakuja kwa faraja na hari na hamasa kwa kweli, na bila shaka tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala watakwenda kufaulu wote ambao imani katika anfusi zao zimekuwa katika hali za namna hiyo.
Allahumma amin.
Khawasi ya dua hii ni nini? Sikiliza, katika masiku 10 ya Dhulhijja, khawasi ya dua hii miftahu kulli khairin, kwanza ina tabia ya kufungua kila aina ya kheri. Yani kama wewe una kheri fulani unaifanya, basi hii dua ni mujarrab sana katika kufungua kila aina ya kheri. Maana yake nakusudia wewe ambaye hauna watoto, basi dua hii huenda biidhnillah ikawa ni sababu ya kufungua masala ya uzazi na wewe ukafanikiwa katika natija iliyokuwa bora ya kufanikiwa kupatikana kwa watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaposema miftahu kulli khairin, ya kwamba ni ufunguo wa kila aina ya kheri. Wewe ambao riziki zako zimekuwa za shida, zimekuwa za mitihani na mashaka ya aina kadha wa kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, dua hii awalimul ardhiya ni mujarrab sana sana katika miftahu kulli khairin, katika kufungua kila la kheri. Wewe ambaye biashara haziendi, wewe ambaye biashara kwako ngumu, wewe ambaye mambo yamekuwa magumu, basi dua hii ikienda sambamba na utoaji wa zawadi ya Zaitul Makrila, mafuta yatokanayo na makrila, katika ukumbi wa shule ya Al Hassan Mwinyi pale Bububu Skuli biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika ukumbi wa shule, kwanza shule ya kisasa, ukumbi wenyewe wa kisasa unapendeza, manake hata wewe utakayehudhuria utakuwa wa kisasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, naam. Naam, Diwani, unajua ule ukumbi kwanza ukiangalia, umenikumbusha mbali sana na Makrila inakwenda kutoka pale Bubu School maskini, ambako Sheikh Yusuf Diwani sharafu yake ndio iko pale.
Naam, naam, sahih sahih
Umma mkubwa umepata faida na Sheikh Yusuf Diwani pale Bububu Skuli.
sahih,
Lakini sasa wanakwenda kupokea watu kitu kikubwa sana. Ile shule ni shule moja makini nzuri mno, na ni sekondari, na pale sekondari shule nzuri kabisa, na itakuwa ni ndani mule mule kabisa, kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa. Yani wewe unashuka tu daladala kama unatoka shamba, ukishuka tu Bububu School ni hapo hapo, maana yake shule ile haipotei, ni barabarani.
barabarani hapo hapo, huwezi kupotea.
Lakini pia hata unatoka mjini ni hapo hapo Bububu School. Ukisema tu hivyo basi shule ile unaiona nzuri na itakuwa ipo rasmi kwa ajili yetu. Tutakwenda mle na makubwa mazuri yatakwenda kupatikana. Zingatia hili jambo kwamba ni Bububu School shule, na mpe taarifa mwenzio, mwambie bana, kuna jambo kubwa sana, na wallahi
Na wewe mpe taarifa na mwenzako. Ya Allah,
Dua adhima, dua kubwa.
sikiliza uzuri, utajua ni kitu gani kinaenda kufanyika pale, na makrila utakuwa nayo mikononi mwako. Maajabu ya makrila yatakwenda kuonekana pale.
Wazi
Watu waamini kwa uwezo wake Allah kwamba
insha Allah.
dhahiri.
tulisema, tulimaanisha.
Sahih. Naam. Kwa hiyo katika khawasi za dua hiyo awalimul ardhiya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, miftahu kulli khairin, ni ufunguo wa kila aina ya kheri. Yani kila unachokijua wewe ni kheri, kila unachokijua wewe ni neema, basi hii dua ni miftah. Nitainukuu kidogo ili watu waweze kuisikia kutoka kwa bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrah, bwana mkubwa huyu katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa hadha dua lijilbi lmanafi, lakini katika khawasi ya dua hii awalimul ardhiya, moja katika utendaji wake ni kuleta manfaa. Tunaposema kuleta manfaa, maana yake ni kung'arisha nyota za watu ziweze kung'ara. Lakini yani ukisikia nyota, maana yake ni kutengeneza kila majambo yako, ndiyo maana tunasema fulani nyota imeng'ara, maana yake kila anachofanya anafanikiwa. Sasa hii dua biidhnillah, wakati mkononi mwako umepata Zaitul Makrila, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, amini kwa uwezo wake Allah, dua nayo inakwenda kufanyika kwa uwezo wake Allah, nawe unakwenda kupata manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa khawasi zake litaisiri lumur, kwa ajili ya kurahisisha majambo. Yani majambo yaweze kuwa mepesi. Wewe Ambaye kila unapokwenda kuchumbia unafukuzwa, wewe ambaye kila anapokuja mtu kuchumbia harudi tena, basi hii ni mujarrab litaisiri lumur, kwa ajili ya kurahisisha majambo kwa hurma na utukufu wake Allah. Dua si nyingine ni alawalimul ardiya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iliyoelezwa na bwana mkubwa Dr. Ahmadu Albuni qaddasallahu sirrahu, ambaye kana yuqawilu alhuruf wa tuqawiluhu, alikuwa ni mtu ambaye anazisemesha harufi na harufi nazo zilikuwa zina uwezo wa kumsemesha. Nawe tunakwenda kukupa ilmu na taaluma ya vipi unaweza kuzisemesha harufi na vipi harufi zinaweza kusemesha wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kuondosha maradhi, kuondosha shida, kuondosha mitihani, kumwambia Mwenyezi Mungu akupe faraja, akupe neema, akupe khairat, akufungulie milango kila ya aina ya khairi na akufungie milango ya kila aina za shari na hasad na vijicho na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, katika khawasi za dua hiyo al-awalimul ardiyya, waliman arada an yudhallila man hasadahu wa sahrahu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walitanwiri aljasad wa ruf'ati nujum. Lakini kadhalika katika masala ya khawasi yatokanayo na dua hii mujarrab inayoitwa awalimul ardhiya, dua hii kwa yoyote yule ambaye anayetaka kumfanya kuwa dhalili mtu anayekumfanyia hasad. Unajua kuna watu wanafanyiwa hasadi katika majumba yao kiasi ambacho inapelekea aishi kwa raha. Nyumba ya kwake mwenyewe kaijenga kwa gharama, lakini hana furaha ndani ya nyumba hiyo kwa sababu ya hasadi za baadhi ya bin adam katika hali za namna. Hasad ni kitu kibaya sana, na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin, Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume ajilinde kutokana na hasad. Ndio akasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume ajilinde kutokana na shari za hasidi anapofanya hasadi zake, kwa sababu hasidi anapofanya hasadi anaweza akaleta madhara, akadhuru familia, watoto wakaharibikiwa, anaweza akadhuru familia, mke na mume wakaharibikiwa maisha yao, anaweza akadhuru mifumo ya utendaji wa kazi, riziki zikawa za shida, za tabu, za mitihani. Kumbe ni kwa sababu tu ya hasidi anapofanya hasadi zake. Sasa hii dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika khawasi zake, siri na utendaji wa dua hii inaitwa al-awalimul ardhiya liman arada an yudhallila man hasadah, ni kwa mtu ambaye anayetaka kumfanya dhalili mtu ambaye anayemfanyia hasad. Ukitaka awe dhalili, awe hana uwezo wa kukuhusudu, hana uwezo wa kufanyia madhara kutokana na hasad zake, dua hii ambayo ni al-awalimul ardhiya ni mujarrab sana katika kuyafanya hayo. Wasahara, na hata yule ambaye anayekurogaroga ukataka kumdhalilisha, kumkuta, yani hata ukiweka nia ukasema ya Rabbi katika dua hii, ukashiriki katika dua, ukafata taratibu, ukasema ya Rabbi, kama yupo ambaye anayeniroga, ya Allah nakuomba mdhalilishe, mimi nimuone na watu wote waweze kumuona kama fulani ndiyo ambaye anayenifanyia uchawi, anayeniroga, anayeniharibia familia, anayeniharibia kazi, anayeniharibia watoto. Biidhnillah, katika dua hii inaitwa Awalimul Ardhiya ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumapili pale Bububu School biidhnillah, katika shule ya Al Hassan Mwinyi biidhnillah, shule ya kisasa, ukumbi wa kisasa, nawe utakuwa wa kisasa vile vile, na dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakwenda kujibiwa kwa hurma na utukufu wa Allah, kwa sababu pia tupo katika masiku 10 ambayo ndani ya masiku haya wallahi yana khairati za kila aina biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban taban.
Lakini kadhalika walitanwiri aljasad, na kutia nuru katika miili. Yani hii ni dua ina ataki, kwa maana inashambulia adui, lakini kadhalika vile vile inatengeneza mwili na inafanya kinga kwako kutokana na madhara usiweze kudhuriwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika baadhi ya majambo ambayo nayatolea dondoo, kwa sababu kuifafanua zaidi na kuieleza zaidi dua hii ni siku ya kesho. Leo nagusagusa tu, lakini nataka niwape tu kidogo ndugu zangu katika jambo lifuatalo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naam, naam.
Hapa hii dua itakwenda vizuri sana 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 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na majambo yafuatayo.
Ni vizuri sana kila mmoja akawa amejua ni ipi rangi yake ya bahati. Hujasikia? Narudia tena.
Naam.
Ni vema kila mmoja awe anajua ni ipi rangi yake ya bahati. Lakini kadhalika awe anajua katika siku hiyo ya Jumapili kwa rangi hiyo huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa ni miongoni mwa asbabi za huyo mtu kuondokewa na maradhi kama ni mgonjwa, au ikawa ni sababu ya mtu huyo kufanikiwa kama anafeli sana katika majambo yake, au ikawa ni sababu ya mtu huyo kupata nuru kama alikuwa na kiza katika mwili wake au katika utendaji wa mambo yake, au ikawa ni sababu ya kumkamata na kumjua, kumdhihirisha mbaya wake anayemroga na kumfanyia madhara. Wewe unajua ni rangi gani inayotakiwa?
Allahu Akbar, sijui.
Ndio maana nasema hapa watu wawe makini sana, ndio maana tukaiteua siku ya Jumapili. Lakini pamoja na kuiteua siku ya Jumapili ikawa ni siku inayofanyika mahala maalumu, tena mahala hapo maalumu kukaa kuna jambo maalumu, na wewe tunakupa maelekezo uwe mtu maalum biidhnillah subhanahu.
Maalum, mwenye rangi maalum.
Sahihi. Kwa nini unakuwa ni mtu maalum? Wewe unajua kwako wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe unaitwa Abdullah, wewe unaitwa Hassan, wewe unaitwa Fatima, wewe unaitwa Aisha, wewe unaitwa Pili, wewe unaitwa Makame. Wewe unafahamu rangi ya siku hiyo kwako wewe ni ipi, ambayo biidhnillah tukikaa katika jamvi moja tukamwambia Mwenyezi Mungu kupitia awalimul ardhiya na tukasema na Allah, ukiwa na vazi hilo Allah anakwenda kukupa yale unayotamani. Unajua rangi yako ni ipi? Sasa mimi nitadondoa kidogo, kesho ndo itakuwa kazi yangu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza ifahamike hizi rangi zina al-arqam, zinazo namba maalum. Na katika namba maalum kuna huruf, kuna harufi maalum. Na katika kila harufi ipo harufi ambayo inakujuza wewe namba inayoambatana na bahati ya utekelezaji na utendaji wa mambo yako ni rangi fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mfano, kuna watu ambao majina yao yanaanzia na namba A, mfano Ahmad,
Abdallah,
Abdallah, sawa,
Anwari, Ahmedi, Aisha.
Anwari, mfano hayo, Aisha. Aiwa. Sasa hawa katika namba ya siku hiyo, yani rangi ya siku hiyo, na hizi rangi namna zilivyo zinabadilika badilika kutokana na siku, kutokana na rasdi, kutokana na maarifa. Na haya yote tutakwenda pamoja kwamba tutakwenda kukufanyia pia, tutakupa ilmu hiyo ujue hizi siku tarehe zinapobadilika na wewe rangi zako za mafanikio zinabadilikaje, ili ujue kwa mazingira hayo mambo mengi yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa pili hii ambayo tunaikusudia biidhnillah kufanya awalimul ardhiya, wale ambao majina yao yanaanzia na harfu A au wanaanzia na harfu H, kwa maana H, H labda unaitwa Hassan.
Naam.
Hassan, si ndio inaandikwa hivyo?
Hasan.
Hassan, aiwa.
Naam.
Kwa Kiswahili si wanaandika Hassan, aiwa.
Hasan,
Hamida,
Hamida, aiwa.
Hamida, Hamidu,
Halima,
Hamidu,
Halima,
Halima,
Halima.
Halima,
Sasa hawa watu ambao harufi zao zinaanzia na A au inaanzia na H, au wale ambao majina yao yanaanzia na O, Othmani,
Omari.
Omari,
Omari, mfano majina wanaanzia na hali, au wale wanaanzia na V, Vuai. Majina haya ya harufi hizi nne, basi biidhnillah kwa siku ya Jumapili hii inayokuja, wewe ambaye unakuja kushiriki katika dua maalumu, basi na wewe unatakiwa uvae rangi maalumu katika sehemu maalumu biidhnillah, ili yako yawe maalum. Nyinyi inatakiwa mpate vazi la rangi nyekundu, au kama si rangi nyekundu basi wekundu uwe umetawala sana, hata kama kutakuwa kuna baadhi ya rangi zingine, lakini wekundu uwe mwingi zaidi.
lakini wekundu wa mwingi na ilo vazi lao.
Wewe ambaye mwenye harufi A, mwenye harufi H, mwenye harufi O na mwenye harufi V.
Allahu akbar. Naam.
Yani ukiona tu jina lako linaanzia na V, Basi jiandae kabisa na vazi hilo kwa siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na wekundu wekundu siku hiyo.
Awalimul ardhiya haitakuacha. Wakati huo mkononi mwako unao Zaitul Makrila. Allahu akbar!
Umekwenda.
Yani yote vimekutana vitu ambavyo watoto wa mjini wanasema konki. Yani Zaitul Makrila ni konki, Awalimul ardhiya konki, ukumbi unapokwenda kufanyiwa konki, basi na wewe mwenyewe rangi ulizovaa konki.
Naam, najua yenyewe. Konki. Konki.
Kwa nini usifanikiwe?
Allahu akbar. Inshallah biidhnillah ta'ala.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah taja, aywa, konki
Konki ala konki.
Naam.
ala konki ala konki ala konki ala konki. Kwa nini usifanikiwe?
Naam.
Inshallah Allah tajalia kila la khair.
Allahumma amin.
Lakini wewe sasa ambaye jina lako linaanzia na harfi ya B, Bakari, aywa,
Bakari, Bibie, Bahati,
Bahati
Bahati, Batuli na mfano hayo.
Batuli, Tayyib,
Lakini kadhalika wewe ambaye jina lako linaanzia na E, I, Isa,
Isa, naam, Ihsan, Idrisa, naam,
Ishaqa, aywa, na mfano wa hayo. Na wewe ambaye jina lako linaanzia na P, Pili,
Peter,
Patu na mfano wa hayo.
Pandu,
Aiwa. Sasa wewe ambaye jina lako linaanzia na harufi hizo, na wewe ambaye jina lako linaanzia na W, aiwa, Wande,
Warda, Walid, Wande, naam.
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafikiri rangi yako ni rangi gani katika mafanikio ndani ya siku ya Jumapili hiyo? Yani hii ni siku nyingine na wewe ni mtu mwingine, rangi yako ni rangi nyingine. Ndio tunasema konki ala konki ala konki ala konki.
taban
Biidhnillah yako yanakwenda kuwa kwa hurma na utukufu wake Allah.
akid.
Wewe tunakwambia wewe mwenye harfi ya B au I au P au W, harfi nne hizi, wewe jiandae kabisa kutafuta vazi lenye rangi ya chungwa, alburtuqali, rangi ya chungwa.
Allahu Akbar.
Hata kama utakosa vazi la rangi ya chungwa, basi lenye rangi ya chungwa liwe nyingi zaidi, hata kama kutakuwa na rangi nyingine nyingine,
Imetawala zaidi.
Naam, naam.
lakini chungwa inatakiwa iwe nyingi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni siku ya Ijumaa pili.
Allahu akbar.
Aywa.
Do
Lakini tazama hata pale katika ukumbi ambao tunakwenda pale kufanya jambo, ukumbi wenyewe una burtukali, rangi ya chungwa.
Allahu Akbar.
Itazame ile rangi namna ilivyokaa,
una burtukal na
Mashaallah.
mashallah.
una launu ya thalith.
Aywa, Allahu akbar.
Mashaallah.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah jaalie kila la kheri. Lakini kuna mtu ambaye yeye jina lake linaanzia na harfu C.
Si.
C.
Kuna C, kuna Christina, naam, kuna Chacha, kuna Chande, Chelamila,
Aywa, Chacha. Chamila.
Kuna Charles yao
Charles, mfano
Na mfano hao. Sasa wewe ambaye jina linaanzia na harfu C, lakini kuna mwingine jina lake linaanzia na J, Juma, aywa, Jamila, aywa,
Juma, Jamali, Jamila, Jasmine,
Johari,
Johari,
Johari, Naam, Tayyib,
aywa. Sasa wewe ambaye jina lako linaanzia na J biidhnillah, lakini kuna mtu jina lake linaanzia na Q.
Q, Naam, Kudura,
Huyo nani? Qudra,
Qasim,
Kudra, Qasim,
Qasim. Aywa. Bas biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wewe jina lako linaanzia na X.
X, X, X,
X. X.
Xmas, Xman, yule bwana mkubwa
X, X,
X, X,
Dr.
Dr.
Oxman.
Oxman.
X-Man,
Oxman. Aywa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye harufi hizi nne jina lako linaanzia na harufi moja, na ujue kabisa rangi yako ya mafanikio na ilokuwa nzuri katika kufanikiwa kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni as-safra, rangi ya manjano, siku ya Jumapili.
siku ya Jumapili.
Kwa hiyo tafuta nguo yako yenye rangi ya njano, au kama hauna nguo yenye rangi ya njano, basi ile nguo ambayo njano itakuwa ni nyingi zaidi kuliko rangi nyingine.
Tawa.
Wallahi siku hiyo ni siku ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mimi nasubiri harufu ya S ili nijue mimi
Aywa.
Ni sabasi.
najiandaje. Ndio
Nasubiria hiyo wai.
Aywa.
Naam.
subiri S.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, wewe ambaye jina lako linaanzia na harfu D, Daudi,
D, Daudi, Dalin, wanasema nani?
Dalila
Dalila,
Dailila, aywa, na wengineo.
Lakini kadhalika na wewe ambaye jina lako linaanzia na harfu K.
K. K Kurusumu, Katikilo,
Kasimu,
Kasimu, Tayib, na Kidawa, Khadija, Khamis, K, Khamis,
Khadija. Khadija sinaanza na K. Aiwa, Khamisi. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye harufi zako zinaanzia na K, sikiliza nini rangi yako iliyokuwa bora kabisa. Na wewe ambaye unaanzia na R, Rukia,
Rajab, Ruqayya, Ramadhan,
Rashid, Ramla,
Rashid,
Ramla, naam, na mfano hayo.
na mfano wa hayo. Sasa wewe ambaye namba harufi yako inaanzia na R, sikiliza nini rangi yako ya faida na mafanikio ndani ya siku ya Jumapili inayokuja ambayo itakuwa ni tarehe 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa tumo ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu ya Allah.
Tunasema Jumapili hii. Naam.
Na wewe ambaye jina lako linaanzia na Y,
Yusuf na Makate.
Yusufu, Yusra, Yasin, Yahya, aiwa, Yaqub.
Na Makate. Yusra, Yahya, Yasin, Yusra, Yasir, Yaqub. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi sasa natakiwa mpige vazi la kijani.
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam.
Vazi la kijani ndio mpango mzima kwa siku hiyo. Wallahi, wallahi tukipiga dua hii al-awalimul ardhiya kwa shida na dhiki na mitihani yako, subhanallah, subhanallah, mkononi una makrila zako zimeshakaa mkononi hapo.
Katika idadi yako.
Subhanallah, Allah tajalia kila la khairi. Lakini kadhalika kwa wewe ambayo jina lako linaanzia na E, E, maana yake Esther.
Esther, Esma, Emmanuel,
Insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jina lako linaanzia na L,
L, Elo hiyo, Luqman,
Luqman, Latifa,
Latifa.
Laila,
Leila na mfano wa hayo. Wewe ambao jina lako linaanzia na harfi hii, nini rangi yako ya bahati na mafanikio ndani ya siku hiyo ya Jumapili? Wakati tunanyanyua mikono tunamwambia Allah kupitia katika dua inaitwa Awalimul Ardhiya kwa mujibu wa Dr. Ahmadul Buni qaddasallahu sirraha. Lakini kadhalika wewe mwenye harfi ya S,
Sabasi wal Kubra,
Allahu Akbar.
aiwa, Salim,
Sabasi wal Kubra, Salim, Suleiman, naam, wa Haruma Jarra, naam,
Suleiman, aiwa, wahalumma jar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ambaye harfi yako ni harfu za, z, z, Zawadi, Zaitun,
naam, Zawad, Zawad, Zulkifli, Zaitun, naam, na mfano wa haya.
aiwa, na mfano wa hayo. Sasa biidhnillah, unajua namba yako ya bahati biidhnillah siku ya Jumapili wakati tunanyanyua mikono biidhnillah subhanahu wa ta'ala, rangi yako ilikuwa bora kabisa ya bahati siku hiyo ya Jumapili ambapo tunakwenda kunyanyua mikono na kumwambia Allah katika dua ya awalimul ardhiya. Unajua rangi yako ni rangi gani?
Hapana, kijivujivu.
Kijivu bana. Kijivu ndo mpango mzima.
Allahu akbar.
Kwa hiyo siku hiyo Sheikh Sabasi akipiga kijivu pale, tunapiga madude pale, hatari Sheikh.
Tayari Sheikh Yusuf Diwani ile kanzu ya kijivu ya Sheikh Sabasi wal Kubra na yone inanyoshwa.
Yalla. Sahih.
Inanyoshwa vizuri kabisa.
Aiwa. Lakini kadhalika tayib, lakini kadhalika kuna mtu ambaye jina lake limeanzia na F.
Naam, akiwa na makila zake tatu pale. F, Fatima, Fadil, naam,
Fatima, Farida, Fauzia na mfano hayo.
Farida, Faudhia, Fadhili.
Aiwa. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe unajua rangi yako ya bahati katika siku hiyo.
Hapana.
Basi twende sambamba.
Naam.
Kuna M.
M.
M naye mtu mwenye jina linaloanzia na M.
Mariam.
Musa, Musa,
Mariam, Mshindo, aiwa,
Mshindo, naam,
Mzalendo, Tayib, na mfano wa hayo.
Mzalendo,
Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye harufu jina lako linaanzia na harfu ya M, lakini wewe jina lako ambalo linaanzia na harfu ya T, Tatu,
wahaluma. T, T tatu, T Tunu, Tunu, Tausi,
Tausi, aiwa aiwa, tukae,
Tio, tukae, tupendane, tusiachane, majina hayo ya T. Wahaluma jarra.
tulivu. Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye jina lako linaanzia na F au M au T, fahamu siku hiyo Rangi yako maalum ambayo inatakiwa uje umepigilia katika rangi hiyo, unakuja katika awalimul ardhia ambayo biidhnillah hapo unakuwa na zile makrila zako na tayari umepiga vazi lako maalum. Wewe natakiwa upate vazi jeupe bana.
Allahu akbar.
Vazi jeupe biidhnillah subhanahu wa ta'ala,
Au kama una jeupe manake weupe utawale katika vazi lako.
weupe utawale katika vazi hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumapili hiyo.
Jumapili hiyo na ni pale katika shule ya Al Hassan Mwinyi Bububu School biidhnillah subhanahu wa ta'ala, shule ya kisasa, rangi ulizopiga za kisasa, ya kwa maana shule konki, ukumbi konki, rangi uliovaa konki, dua inayokwenda kufanyika konki, konki zaidi ni Zaitul Makrila biidhnillah subhanahu.
Naam. Naam. Zaitul makrila, mafuta yanayotokana na samaki wa anaitwa makrila.
Ya Allah.
Tayib.
Sasa hapa kuna mtu anauliza mimi jina langu linaanzia na N, ndio nakuja hapo.
Naam.
Wewe ambaye aiwa
Mbona SMS nyingine wanasema mimi mbona kama nimesaulika nini? Eti mimi sijasikia hapo. Wewe anaitwa Rahma.
Herufi yangu.
Anaitwa Rahma. Sasa mimi sijasikia herufi yangu imetulia.
Ambia Rahma ni ara.
Rahma katushapita huko.
Rahma tushapita ni ara.
Ushapita. Rahma yumo.
Hakuwa makini.
Ni ara.
Au kuwa makini wewe sasa ushasikia tayari.
Alikuwa hakuwa makini hakusikia, ndio shasikia yani ara.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tazama mtu mwenye jina linaloanziwa na N.
Eni Nasra, Nasr, Nam, Nuru,
Najma.
Najma, Nam, Nurati, Nam.
Nurat.
Wote wanaanzia na herufi ya N.
Inshallah N.
Nam.
Sasa hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unajua siku ya Jumapili ya tarehe 26 rangi za mafanikio yako ni zipi? Sasa twende vizuri. Na wewe ambaye harufi yako ya jina lako inaanzia na U.
U. U, Uwesu. U. U inakuwa Uhuru.
U.
U. U hao wakina U, U hizi. Kuna U.
Basi inshallah wanaoanzia na U biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hawa wote ambao wanaanzia na U kwa siku hiyo ya Jumapili, rangi zao miongoni mwa rangi za bahati na mafanikio biidhnillah ni rangi za blue, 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 blue.
Wanaanzia na U wenyewe wanajijua. Wenyewe wanajijua. Blue, hao ni blue. Allahu Akbar.
Kipiga rangi ya blue siku hiyo biidhnillah, na jina lako linaanzia hapo, na tukaenda tukashiriki sote awalimul ardhiya. Yani usikubali siku hiyo, njoo na familia yako ikiwezekana, watoto wako chukua, mchukue mumeo, mchukue mkeo, njooni wote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mkiwa kila mmoja anatazama jina lake namna lilivyo, alafu anavaa mavazi yanayokwenda sambamba kutokana na jina lake. Subhanallah, subhanallah.
Allahu Akbar.
Hapa sasa nitakuja kuchambua vizuri siku ya kesho biidhnillah.
Allah.
Kwa nini tumezitaja hivi na zimesemwaje na bwana mkubwa Dr. Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, na kwa nini awalimul ardhiya. Wakati huo tutakuwa tumeandaa al-bukhur, yani bukhuri zake ambazo ni jawi, ni mustaqi, ni kandari, miyatu saila, na mfano zile ladhani zile zitakuwepo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu tutafanya majambo makubwa sana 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 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna baadhi ya maelezo wewe ukiyasikia tu namna yalivyo kinafsi yako tu utaona kabisa nafsi inasema alhamdulillah, hapa kwa maelezo haya huenda Allah akawa amepanga yangu kuwa yameishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi ni washauri sana hata wale wenye maradhi wajitahidi sana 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 siku hiyo bila kukosa, na wale ambao wenye shida na mitihani mbalimbali wajitahidi sana. Anza kuzitafuta haya mavazi, tumeanza kuyasema mapema ili uanze kupata jitihada ya kuandaa hayo mavazi, ili unapokuja pale unakuja katika hali iliyokuwa bora, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kufanya majambo yaliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuandaa
Nilikuwa nadondoa tu.
Naam, lakini kubwa zaidi Sheikh Diwani
Naam.
Naam.
ni darsa ambalo pia watu watajuzwa, yani mtu ataondoka pale akiwa atafahamu zile siku zake za bahati na rangi zake. Naona kwa hiyo uzuri wa siku ya Jumapili hii mara baada tu ya wakati tuko katika darsa letu lile pale, maanake moja kwa moja mtu utapata kufahamu kwamba wenye rangi hizi Jumapili kwao ndio imekuwa mwafaka kwa jambo hili, lakini siku gani na siku gani na kwa mazingira gani?
Naam.
Hesabu za rangi pia zinakwenda zina change kutokana na siku na mazingira.
Nyakati.
Kwa hiyo ni taaluma maalum ambao watu wataipata bure. Kwa cha msingi tunashauri kwamba wanaokuja Hivyo pia wakaja na kijidaftari au kikaratasi na kalamu, ili ifike sehemu wachukue sasa hizi taaluma ambazo ni kazi yetu kuweza kuelekeza bure pasi na gharama yoyote.
Sahih,
Na kumbuka kwamba kuja pale katika ukumbi ni bure, hakuna malipo, mtu
hakuna kiingilio. Naam, ni bure kabisa.
Na dua yenyewe ni bure.
ni bure na semina yenyewe hii ni bure, naona.
Ni bure.
Kwa hiyo ni wewe tu kufika. Kikubwa tu pale ndo itakwenda kutolewa zawadi hii ya Zaitul Makrila, lakini ni vyema kwamba kuanzia kesho wewe ambao umechelewa, basi fahamu kwamba leo tayari tumempokea mgeni kwa maana ya zawadi hii Zaitul Makrila.
Ila Zaitul Makrila utapiga simu, utapewa utaratibu. Zaitul Makrila.
Kuanzia kesho kimbia sasa, ukichelewa shauri yako, utafika siku unakuja pengine pale tayari unaambiwa yau, naona itakuja kuwa ni shida zaidi.
Imekwisha bwana, umekosa.
Naam, tayib.
Kwa hiyo jitahidi.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuja kuweka oda yake mapema, kwa sababu kuna watu ambao ukisikia sasa hivi wanasema mimi sina wasiwasi kwa sababu tayari nishaweka oda zangu, alhamdulillah.
Oda yake. Naam, shukran.
Kwa hiyo najua tu siku hiyo ya Jumapili mimi nakwenda kupata haki yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa kabisa.
Allahu akbar
Naam, shukrani sana mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Hayo ndio maneno na ndio mambo makubwa ambayo yanakwenda kufanyika Jumapili hii. Kumbuka leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili pale Bububu Skuli katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Al Hassan Mwinyi. Pale kuna ukumbi mujarabu pale, ndio dua hii kubwa inaenda kufanyika pale, na watu wote mjie ambao tayari mmeshajiandikisha oda zenu, wote mnakwenda kupata zawadi ya makrila pale kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kujiandikisha tu, hii kujiandikisha, basi unajiandikisha pale katika markazi yetu iliyopo Michenzani Tobo la Pili. Michenzani Tobo la Pili, kama unatokea zako shamba, basi hapo unaposhuka tu hapo hapo unaingia hapo hapo Toboni. Toboni mbele yako kuna mkungu pale, hapo hapo kwenye mkungu ukipiga simu au vijana wetu wako hapo wanakuelekeza au wanakuleta mpaka katika markazi yetu mahala ilipo. Kama unatokea zako mjini, basi utashuka upande huu wa karibu na Kisiwandui. Ukishuka upande huu wa Kisiwandui unavuka barabara ile ya kwanza, ya pili, unatokea kituoni pale Tobo la Pili, unapenya pale Toboni, mbele yako unakutana na mkungu pale. Basi baada pale pale kwenye mkungu ukiangalia tu wakati unaangalia mkungu, kuna nyumba ya kwanza, nyumba ya pili ni ghorofa na rangi ya kijani. Baada ya ghorofa ya rangi ya kijani, pembeni yake hapa kuna nyumba yenye shopping nyekundu, kuna uchochoro. Penya ule, ukipenya tu mbele yako utakuta kuna ghorofa pale ya rangi ya blue bahari, tunasema light blue. Hapo hapo ndio kwenye markazi ya Sheikh Yusufu Diwani na markazi ya Sheikh Sabasi Al-Kubra, sambamba na mimi Sheikh Yusufu na Makati. Kuchukua zawadi yako siku ya Jumapili ni pale Bububu Skuli katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Al Hassan Mwinyi.
Naam.
Kumbuka ni jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika katika siku hiyo, dua adhim sana.
Naam, na bila shaka tunasema kwamba kwa kuzingatia Shekhe, kwa kuzingatia kwamba umuhimu wa watu wetu, ujue watu wazima wamesikiza sana hichi kipindi, na ndio kitu ambacho inaonekana mpaka inashangaza kwamba Zaitul Makrila imepata heshima kubwa kwa watu wazima ambao wamekuwa wamejitokeza kwa wingi mno kuja kuweka oda zao.
sana,
Na watu wazima walikuwa wanapata shida maskini kupanda kule juu mara kwa mara, lakini katika hali ile ile ya ubora wa Yanabiul Maarifa ya markazi yetu, tukaona kwamba kuna haja ya kubalansi na kuwasaidia wazee wetu na watu ambao wasijiweza, ambao hawawezi pengine kupanda.
Kupanda panda, kwa hiyo kuko tambara sasa hivi ni chini pale pa ukifika tu juu kule
Kwa hiyo na kule juu kwa wale watu ambao wanaojimudu kuna juu kule kwa oda maalumu, basi wanaweza wakapanda juu, lakini tuko juu tuko chini, kwa hiyo tuko juu tuko chini.
Naam.
Kwa hiyo awalimu hawa uluia na sufulia wanakuwa
Naam. Naam.
wote wapo.
wako pale.
Wote wako pale.
Kwa hivyo ukija pale chini utapata huduma, juu utapata huduma. Kwa lillahi alhamdu, kheri kubwa inapatikana. Hii ni markazi maalum. Naam.
Mimi nimwambie tu mpenzi msikilizaji ya kwamba haya tunayazungumza, nikupe tu nambari za simu kwanza za mashekhe, alafu kisha baada ya kukutajia hizi nambari za simu tena nitakutajia kwa utaratibu maalumu ili uichukue kwa nguvu, kwa taadhima, kwa sababu kitu kinachokuja baada ya haya kushajulishwa ni Sheikh Yusuf Diwani kujulisha tena kumalizia kile kijipande cha kuonyesha ubora wa Zaitul Makrila. Kwa sababu tumezungumza Zaitul Makrila Sheikh Sabasi Al-Kubra, lakini mtu sasa anataka ajue mwingine, labda ndo anafungua redio yake sasa anasikia haya mara sasa hii makrila ni nini makrila? Tutakuja katika makrila inshallah. Namba za Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra na mimi Sheikh Yusuf na Makate, ili kuweza kupata utaratibu maalum wa kuweza kupata zawadi hii ya Zaitul Makrila. Mpigie Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe kwa namba hizi zifuatazo. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana kwa namba ya 0 7 1 2 31 62 22. Sheikh Yusufu Diwani, Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani anapatikana kwa namba ya 0 7 1 2 31 62 22. Nairudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako ili kujua utaratibu wa kuweza kupata zawadi hii ya Zaitul Makrila, zawadi inayoendana sambamba kulingana na hali yako na jambo lako unalokusudia katika afya na maisha yako kwa ujumla. Mpigie Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe kwa namba hizi 0 7 1 2 31 62 22. Hii waweza ukampigia Sheikh Yusuf Diwani baada tu ya kipindi. Tafadhali usitume message, zitakuwa nyingi sana. Piga moja kwa moja kwa Sheikh Diwani kwa namba hizo, au waweza ukampigia mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Wal Kubra kwa namba hizi. Mpigie Sheikh Sabas kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86. Namba ya Sheikh Sabas Al-Kubra, mwamba wa miambani, 0 6 5 4 86 13 86. Nairudia tena mpenzi msikilizaji, kwa niaba yako, namba ya Sheikh Sabasi Wal Kubra, mpigie baada ya kipindi. Namba yake ni 0 6 5 4 86 13 86. Au waweza ukapiga nambari yangu mimi Sheikh Yusufu na Makate. Ikiwa hizi namba mbili ziko bize, basi piga namba ya kwangu ya 0 7 8 2 91 93 77. Namba ya Sheikh Yusufu na Makate 0 7 8 2 91 93 77. Piga tu baada ya kipindi. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy, Doktor, tupo katika wiki ya Zaitul Makrila.
Ya Allah. Sahih.
Mwingine anafungua redio hivi sasa anataka kujua ubora hii makrila ni nini.
Sahih.
Hebu mshibishe kwa dakika hizi kadhaa, alafu kisha nitarudia tena namba zako.
Tayib. Mimi niseme kwamba Zaitul Makrila tayari tumekwisha ieleza sana, lakini tuna wajibu wa kuirejea mara kwa mara kwa sababu ya kuwakumbusha wale ambao waliosahau kwa sababu ifuatayo. Jambo moja la msingi kabisa, kwa mujibu wa watafiti wasiopungua 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani, wao wanasema mafuta yatokanayo na aina ya samaki huyu, na yakanukuliwa maneno yao na Dr. Abdul Basit Muhammad Asayid ambaye ni raisu Jumuiyat Ijazi Alalami lilqurani wa Sunna. Huyu bwana akasema falaha khasiyatun shadidatun wa qawiyatun ala aljanni asarimin. Wakasema mafuta haya kwa namna yalivyo, namna Alivyojalia Allah, kwanza ni makali mno na yana nguvu za ajabu, na utendaji wake una pawa ya hali ya juu katika kushambulia na kuondosha athari na mashaka ya kishetani na uchawi uliokaa katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kadhalika vile vile kuusafisha mwili wa mwanadamu kutokana na nuksi, mikosi, mabalaa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni makali sana ya mafuta, na kwa kweli hata wewe Sheikh na Makate umeona pale tulipoyapokea na umeona namna tu jinsi yalivyo, mwenyewe unajua kabisa hapa kweli kazi ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Naam, tayib, shughuli yake ilivyo, kazi ipo.
Lakini tukaona jana tulieleza namna gani zile sihri zinaweza kuondoka, tukataja zile aina za sihri, tukasema miongoni mwake sihru tafriq, kuna uchawi wa kufarikisha watu, kuwatenganisha, yani mke na mme wakatengana, mtu anampenda mke wake akatengana naye. Lakini kadhalika vile vile kukawa na mizozo katika familia na mfano wa hayo. Basi biidhnillah tukaona Zaitul Makrilla inavyoweza kufanya. Lakini tukaona pia kuna watu wale wanamume wenzangu ambao wanawezekana wakawa wanatamani sana kuwa na wake zao katika sala lilowafanya wao kuwaoa wake hao, lakini cha ajabu ikawa imeshindikana. Na Zaitul Makrilla kama tulivyotoa historia yake imetutengenezea udugu baina yetu sisi na ndugu yetu mmoja ambaye hatuna haja ya kutaja jina lake, ambaye yeye anaishi katika ardhi ya Oman, baada ya kutumia kuwa ni mtu ambaye aliyofungwa kushindwa kuliendea tendo la ndoa, lakini baada tu ya matumizi ya Zaitul Makrilla akawa vizuri. Na pia dada yetu ambaye yupo hapo katika ardhi ya Nairobi, ambaye yeye alionekana na uvimbe mkubwa sana, mifumo yake ya uzazi ikawa shida, ina matatizo, lakini baada ya matumizi ya Zaitul Makrilla alhamdulillah, hivi tunaongea ni salama kabisa. Lakini na yule ndugu yetu naye pia katika ardhi ya Kigoma, Alakh Sheikh Sabasi bwana kumbuka, baada ya kupata Zaitul Makrilla na ikapakwa vizuri katika maeneo husika, anaamka ile hashwa ilikuwa imevimba inauma kubwa sana, lakini anaamka asubuhi anakuta ile hali haipo, imepotea, maumivu hakuna, yuko sawa. Mpaka sasa hivi anaona kama muujiza au maajabu hivi yaliyojitokeza. Lakini kama hilo halitoshi, tumekuwa tukiwatembelea baadhi ya wagonjwa ambao hawawezi kutufata mahala ambapo tulipo hapa hapa katika ardhi ya Zanzibar. Leo tumewatembelea watu wanne, lakini majuzi tulitembelea watu takriban wanafika wanane, alhamdulillah. Lakini katika wale wanane kuna wanne ambao tuliwapatia yale mabaki ya Zaitul Makrilla.
Naam,
Mpaka sasa hivi kwa kweli ni muujiza, ni muujiza, ni zaidi ya muujiza.
naam.
Kuna mmoja yeye alikuwa na shalal, ameparalyze mwaka wa 8, lakini tulipokwenda kumuona katika mazingira yale tukawaambia ndugu zake, hii tuna nyangara kidogo hiki kidude kidogo tu hiki, kwa hiyo hebu kwanza tufanye katika maajabu haya. Alhamdulillah, hivi tunavyosema ana uwezo wa kuchechemea, kutembea mwenyewe, wakati alikuwa hawezi kufanya chochote. Hii ni neema kubwa. Sasa alhamdulillah rabbil alamin. Kuna mtu yeye alikuwa miguu inawaka moto sana kiasi ambacho ikampelekea mpaka akawa katika hali ngumu mno, lakini alhamdulillah ametumia zawadi hii ya Zaitul Makrilla kwa uchache kwake, kwa sababu sisi tulikuwa na stroke yake kadude kamoja tu kalikuwa na ukubwa kama kiasi cha hii kopo ya nini, kichupa cha miski kile, aiwa.
Kichupa cha miski kile, udogo wake.
Lakini alhamdulillah yale yameonyesha pamoja na uchache wake, lakini yameonyesha njia.
Shughuli yake ilikuwa kubwa.
Sasa alhamdulillah tumepokea leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni wewe kujipanga. Usipoweka oda yako mapema, inawezekana ukabakia kulalamika tu, mimi ndo nimekosa. Umekosa kwa sababu umesikia, haukuyachukulia umuhimu. Lakini wenzako toka siku ya Ijumaa walishachukua umuhimu. Toka Ijumaa iliyopita watu wamekuja pale wakaweka oda zao, tena hawataki utani kabisa, yani katika kuweka oda hizo, kwa sababu huwezi jua wewe ni wapi ambapo unakwenda kufanikiwa majambo yako. Ndio maana tunakualika na wewe ndugu yangu unatusikiliza, kesho mapema fanya jitihada za maksudi, hudhuria pale Michenzani tobo la pili, njoo uweke oda zako za Zaitul Makrilla, kwa sababu haitatolewa kesho. Zaitul Makrilla itakwenda kutoka siku ya Jumapili, lakini njoo kesho kwa ajili ya kupata taratibu, na hizi namba ambazo natajiwa ni maalum kwa ajili ya kupata taratibu gani natakiwa wewe ufanye.
Ili kujihakikishia kupata zawadi hii ya Zaitul Makrilla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dakika zimeenda Sheikh, ndio maana nashindwa kuingia kwa madoktori hapa.
Mimi nasema inshallah, shukrani sana mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Hivyo ndivyo navyomaliza Sheikh Yusuf wa Diwani. Kikubwa, chukua namba hii ya simu. Vipi unaweza ukaja ukajiandikisha mapema. Kumbuka ni Zaitul Makrilla inatoka Jumapili hii pale Bububu Skuli katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Al Hassan Mwinyi pale ndani ukumbini kabisa. Lakini kuandikisha, unakuja kuandikisha katika markazi yetu pale Michenzani Tobo la Pili. Namba ya Sheikh Yusuf Diwani mpigie sasa, atapokea. Mpigie sasa namba hii ya Sheikh Yusuf Diwani, pigia kwa namba ya 0 7 1 2 31 62 22. Namba ya Sheikh Yusuf Diwani 07 1 2 31 62 22, au waweza ukampigia Sheikh Sabasib Al-Kubra kwa namba ya 0 6 5 4 86 13 86, au waweza ukanipigia mimi Sheikh Yusuf na Makate kwa namba ya 0 7 8 2 91 93 7 7. Inshallah, piga nambari hizo utapata utaratibu. Kumbuka ni Jumapili hii pale Bububu Skuli katika ukumbi wa shule ya sekondari Al Hasani Mwinyi, pale ndani katika ukumbi ndio Zaitul Makrilla inakwenda kutoka pale, na dua kubwa, dua adhimu. Utaratibu, piga nambari hizo ili uje mapema kesho. Kumbuka kujiandikisha ni kesho. Kesho ni siku ya kujiandikisha pale Michenzani Tobo la Pili. Michenzani Tobo la Pili, ukifika pale piga nambari hizi inshallah, basi utaweza kuelekezwa markazi yetu ilipo, uandikishe na utaratibu mwingine utapewa. Kumbuka hii ni Yanabiul Maarifa. Tunakualika tena usikize vizuri vipindi vyetu na vipindi vinavyoendelea. Sisi tunaendelea tena kesho muda na wakati kama kufika saa 2:30 inshallah. Leo tuishi hapa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.